Bwana, nafasi ya ubingwa unaiona wapi? Maana sasa wako moto.
Nafasi ya ubingwa kwa mpira ule tuliocheza jana inaelezeka. Ile haihitaji umekaa sana Cuba, haihitaji PhD wala haihitaji elimu kubwa. Watu wote wameangalia mpira, mpira wameuona. Mambo yalikuwa anayafanya Chama. Kwanza kama mimi naomba TFF mchukulie hatua, na pia TFF kwenye mechi za Simba wawe wana utaratibu. Kwa sababu mechi ya Simba sasa hivi inapocheza ukiiweka dakika 90 ni kutukosea tu heshima wachezaji, kwa sababu sisi wengine tunatoka mbali.
Ndio.
Mechi ya Simba sasa hivi inatakiwa siku nzima. Sasa mpira kama ule unacheza, wewe una matatizo, una kodi pale, mwenye nyumba anakwambia basi, una hata kansa inatoka, una ukimwi unaisha. Wewe zile pasi Chama anapiga hivi, yale mambo alikopo anafanya papa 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 papa, unamkumbuka Gaucho inapigwa huko anarudisha hapa, afu chuma inarudi hapa mbele. Hiyo kama umecheza cheza mpira unakuwa umenielewa vizuri. Sasa watu rafiki yangu anacheza mpira bu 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 go, unajiuliza hawa wanafungaje, yani wanashindaje? Lakini umeona mpira lilopigwa pale mpaka Manula mwenyewe katoka akapiga pasi 600.
Ah.
Yangu mimi naweza nikahamia timu gani sasa hivi? TFF naongea na nyinyi, nawaomba TFF. Mechi ya Simba inachezwa siku nzima. Ile burudani inayotoka ni kubwa. Kuifanya eti dakika 5 10 ni dharau. Mnatukosea, mnatukosea. Tunatoka mbali. Zile burudani ndo tunazozitaka. Ule mpira ndo tunaotaka. Ule sasa ulikuwepo Messi, Xavi, Iniesta. Yaani kilikuwa kinapigwa kitabu kimoja huko kinaitwa ile Messi again, Xavi, Iniesta, come back to Puyol, once again to Dani Alves, Victor Valdes, Messi, Xavi, Iniesta. Ndio mambo yale yalikuwa yanafanyika, ndio ulikuwa unaona kwa hizo Kapombe, Shabalala, Chama, umerudi kwa Kanuti. Oya, mimi mpaka nikasema basi mimi mpira na uishi jamani, mimi naondoka ya mambo sijaona muda mrefu, mbona mageni? Sasa ubingwa waulize wao, mna dalili za kuwa mabingwa? Hawataki hilo swali. Wanakimbia.
Top 5 ya ligi, sisi kufika katika top 5 ya ligi kuu, kupanda ligi kuu kwa upande wa Afrika kufika namba 5. Wanasema kwamba wao wamechagiza sana.
Ile rekodi kwanza inatoka kila baada ya miaka miwili ya klabu bora kubwa Afrika. Ile rekodi inatolewa na klabu za Champions League za CAF. Sijui unanielewa? Ile kila baada ya Champions League ile zikichezwa ikishaisha ndio inatengenezwa ile rekodi. Wao wamecheza Champions League lini? Kwa sababu ile rekodi haiji kwenye ligi, sijui Premier League, sijui mnanielewa?
Ndio tunakuelewa.
Ile rekodi haiji kwenye Premier League, ile rekodi inakuja kwenye Champions League. Sasa wao walikuwa Champions League mwaka gani? Mpaka ajiweke sisi nafasi ya 5.
Lakini wameshiriki miaka mingi mitatu kadhaa hiyo, miaka hii miwili wamejaribu kufanya kitu kidogo kwenye upande wa Champions.
Ubora miaka mingapi? Kwenye Champions League walifanyaje?
Wameshiriki, wameenda wakaenda.
Ubora ulisababishwa na Sakho. Yaani Sakho akisema kwamba mimi ndo nimefanya Simba iwe, no, nimefanya hii nchi iwe nafasi ya 5, tunamsikiliza na tunampigia magoti.
Ila
Acrobatic sio bahati mbaya, acrobatic dunia nzima alipigaga Pele na Sakho peke yake. Pele marehemu ndo alipiga. Messi yule mpaka sasa hivi hana acrobatic. Lakini Sakho ana acrobatic. Sijui unanielewa? Mchezaji hapo mimi za acrobatic za kwenye ligi sizihesabugi. Mimi nasema zile acrobatic kubwa kubwa. Sio unanielewa? Yaani kwamba hii ya jana, anazungumzia eti acrobatic ya jana ile alopiga afu akawa anaweka 4. Ile acrobatic ya kawaida. Afu ule kazoea siku hizi anafanya sifa tu. Sisi tunasemea acrobatic kaenda kuipiga Cafu. Yaani Cafu wenyewe anasema this is the most valuable player. Hicho ni Kiingereza hicho, kimepanda ndege kimekuja kwenye kiyoyozi.
Laxy, wewe kinachokuuma nini? Kumuona rais wa Yanga amepiga picha na mchezaji, kumuona rais wa Yanga amefanya, wewe kinachokuchanganya nini? Mdulo ulikuwa unalalamika sana.
Rais, wewe unaweza kwenda kupiga picha na Mama Samia? Yaani mama nimekuona. Mama Samia kila siku anawapisha watu, ushaona kapiga nao picha? Mama Samia juzi katoka kumchukua Mwegelo kampeleka Tanga huko. Kamchukua nani dadangu ule wa Kigamboni kampeleka kwetu huko Kisarawe. Ushaona kampa kamuita kapiga naye picha? Ukiwa rais kuna vitu vyako lazima uviweke kwamba mimi ni rais, kuna mtu nakaribiana naye, kuna mtu sikaribiani naye.
Ndio.
Yaani kwamba kuna mtu atajua kabisa, wanangu huyu hapa ni kwamba bwana bosi maisha yangu yamechanganyikiwa. Lakini rais mpaka na sema nini? Nimeyumba. Yaani unamwambia rais, yaani mimi sasa nimwambie Mo, sema nini Mo? Nimeyumba. Kwa sababu kila muda tena rais, rais, rais hawezi kuwa hivyo. Rais lazima utengeneze base yako. Rais lazima uwe na status yako. Alafu kwanza mimi kumwambia hivyo tu napata dhambi kwa sababu unampa nondo ambazo zitamsaidia. Yaani mimi tena namfundisha. Hiyo Ulaya unalipwa. Kumshauri mtu Ulaya ni hela. Sasa mimi hapo kusema kweli naweza nikafungua kesi mahakamani kwamba natakiwa nilipe kwa sababu namuelekeza vitu ambavyo vitamsaidia kwenye maisha yake. Hiyo ni content. Kwa hiyo ukiniuliza swali la huyo unamfaidisha. Tuongelee swali la Sakho, kapigaje ile?
Ile acrobatic ambayo umesema kwamba dunia hapa duniani wachache ambao wanaweza kuipiga.
Mimi ile alipigaga Pele Rio de Janeiro huko Brazil. Mimi napigaga ndotoni tu.
Ah?
Wei, ile goli ile Kapombe rafiki yangu akimuona, yani akimuona Sakho
Hebu fanya kama unaichambua, ni kama sasa ni kama
yangu Ikapigwa ikongogo ikaja katuliza kambani hivi, nikaona kama kaisusa hivi basi. Oya. Nikasema sita. Oya. Niacheni. Oya, ile goli mwanangu mimi bado naliangalia nikaliangalia nikasema amelipata kwa sababu lile tungi, unajua yale sio maji.
Eh.
Unasema oh, Kapombe kamwaga maji pale, hajamwaga maji, lile inaitwa tungi. Akalipiga.
Ndio.
Basi yule mwamba kwanza yani kudadai kigoli lipo kichogoni huko. Ginja. Ule ukiiga ile unateuka na unakuwa kibogo. Yaani kwanza kitu cha kwanza kitakacho lazima uwe bubu. Uige ile alopiga Sakho.
Ah, mimi naipiga ile.
Uonge lazima uwe bubu ile lazima.
Mimi naipiga ile like serious, mimi naipiga ile.
Kwa hiyo hata yule wako hawezi kuiga.
Nani?
Musa nani sio?
Sasa wewe ile mtu anapiga na anadondoka eti mguu chali kaa chula.
Yaani kwamba
Ile itakii vile. Ile lazima mguu mmoja utangulie na mkono mmoja utangulie huku. Ndio maana unamuona Sakho pia. Afu ile Sakho goli lile amelipa mgongo. Yule amepiga acrobatic. Hilo ni neno la Kigiriki lakini tafsiri yake ni kwenye biology utalikuta inaitwa acrobatic. Yaani sio yani kile ni kitu special, sio kwa kila mtu. Ile ni acrobatic. Sio eti kwamba eti kuna tikitaka na acrobatic. Ile sio tikitaka. Ile ni acrobatic. Afu umemuona kwanza kuna sehemu nyinyi nasemea tu acrobatic. Kuna sehemu ilipigwa rabona moja hivi. Na huyo huyo Sakho akaja akatishwa mtu afu akaipiga. Pass with no look.
pass.
Pass with no look. Hiyo inaitwa POS, yani pass with no look.
Ah, kumbe Laxy mwanangu nakipiga Kiingereza.
Mimi najua sema nikioga kwenye watu ndo nakuaga mambo mengi, lakini Kiingereza mimi najua, Kiingereza tangu tu ndo kina aibu. Mimi Kiingereza napiga vizuri. Basi nikamwona yule Sakho baada ya kupiga ile pass with no look ile.
Eh. Eh. Eh.
Nikaona kazunguka kule Chama akapiga piga danadana papa papa akaizungusha akairudisha.
Eh.
Basi nikasema huyo eti Shabalala naye anapiga barabona. Yaani yeye beki.
Eh.
Yule Shabalala akienda pale Mayele anakaa nje.
Eh.
Aende pale.
Eh. Na ule mguu wako wa kushoto ule anategemea.
Sasa we hebu kwanza niambie, wale wana namba 2 au wana mchezaji yoyote kwenye timu yao anamwaga mitungi kama Kapombe?
Ah ah. Wanaye wamesajili wachezaji.
Yule Moloko kaa boda boda, ukimwangalia tu mimi na Moloko nani boda boda? Huyu unavyomuona Moloko muangalie. Yaani ndio tuko hapa sasa. Chukua picha ya Moloko eka hapa au hapa.
Eh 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 eh.
Mimi na Moloko nani boda boda? Yaani ukimwona unasema huyu kasi ya vingunguti huyu.
Eh.
Chanika. Boda boda. Mchezaji ana sura yake. Anaitwa Putin.
Ndo nani huyo?
Yule Putin ana balaa. Yule Kanuti.
Eh.
Ukimwangalia kumfuata kwake kuna masharti.
Eh.
Ukienda umekula tobo unaweza ukarudi mwenyewe unakimbia.
Masharti yake?
Ukija na mpira, yani ukija na mpira anataka tu mpira nenda.
Eh.
Wachezaji wana sura. Huwezi kumchukua eti Moloko na muweka mchezaji anavuka nini? Yani zisingekuwa kwa mfano ukimweka hapa labda hizi na nyavu ndo zitamsaidia. Lakini ukitoa nyavu hizi unaweza kukuta karuka fence. Sasa huyo mchezaji au mwanariadha
Kwa sababu ya spidi.
anakimbia bila mpangilio. Speed sio kitu kibaya, mbona Usain Bolt anakula maisha? Lakini issue ni kwamba kukimbia bila kutumia akili. Sasa sisi tuna mtu yule Kapombe. Kapombe umemwona? Kapombe wamempa na mchezaji hatari jana. Watu hawazungumzi.
Ndio.
Kapombe kakaa na mtu anaitwa Kazadi. Nani amjui Kazadi? Nani haijui Mapinduzi?
Najua.
Nani alichokifanya Kazadi, nani hajakiona? Lakini kafika pale watu wakamtia gambani wakamwambia tulia.
Mhm.
Huyo ambaye Kazadi ambaye kasumbua Mapinduzi ndo Kazadi ambaye jana kacheza na Kapombe, ndo Kapombe huyo huyo kapiga assist tena kama aloipiga kwenye kafu. Kazadi yupo ndani. Unaweza ukaacha goli wewe kule kwenye namba 2, uiache namba 2 uende ukatie cross kule, Kazadi yupo. Kuna beki huyo katika nchi anaweza akafanya hivyo vitu. Sikwambia habari za Shabalala.
Eh bana, basi siku njema mwanangu.
Eh bana, pamoja sana.
Sema sasa koti hili sasa yote unaona sasa litakuwa limenani?
Hivi kwanza unaona joto lake linavyotoka kwa heshima.
Limesha taradadi. Ha?
Sio koti la 10,000 hili. Yaani hata joto lenyewe lina busara. Sio, lakini hapa ungekuwa nimevaa kikoti cha 10,000 kama nimevaa mfuko wa lambo. Lakini tunacheki. Koti lenyewe lina busara.
Semaji la Simba Burudani.
Semaji la Simba Burudani, semaji la matajiri wa kaskazini. Sasa unafikiri mimi naweza nikasemea?
Hembo wakaribishe basi ambao
Karibuni sana kwenye Simba Burudani. Simba yetu, tawi letu lipo Arusha, ndo makao makuu yake, lakini tuna matawi mengi katika nchi. Katika nchi of course tuna matawi kama 19. Ndo tawi pekee ambalo lina matawi. Lakini pia tawi letu sio lazima ufike kwenye tawi, unaingia tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale unatufollow. Pia ukishachukua unaweza
unaandika Instagram labda uandikeje?
Simba Burudani, Simba Burudani. Kwa hiyo ukiingia tu hapo kwenye Simba Burudani utapewa maelezo yote pale. Utapewa na linki, unaweza ukajisajili Simba Burudani, unaweza ukaja kwenye tawi letu.
Bwana, tuko na Laxy hapa.
Kama kama ada kama ada.
Mwanangu umepoa sana.
Sasa nitaacha kupoa, mimi nishakuwa mtu mkubwa, msemaji, nasemea tawi kubwa, tawi ambalo linatoka katika timu kubwa, tawi ambalo linapendwa, tawi ambalo lina pesa.
Aha. Mhm.
Ukizungumzia katika matawi yale yenye pesa namba 1 Tanzania, ni tawi moja linaitwa Simba Burudani ambalo liko katika jiji la Arusha, lakini lina matawi yake kibao na Tanzania linapatikana kwenye mikoa 19, lakini pia tunapatikana nje ya nchi. Semaji kwanza unaona.
Na kuona lakini nashangaa nani joto kali afu umeufunga.
Unajua nimetoka kwenye kiyoyozi ndo naanza kulisikia, kwa hiyo kama naliona nataka tu lije lije hivi, kwa sababu unajua nimetoka kwenye kiyoyozi bwana, unajua nimekuja hapa kama nimeingia hapa, unaingia hapa na Discover rafiki yangu. Unakaribishwa kwenye tawi, unatambulishwa, afu unaingia na Discover. Kiyoyozi cha Discover sikufananishe na EST wewe. Unafanya masiala nini?
Watu wanasema ile ya kuonekana Mo amekufua wameedit.
Una edit wewe. Mo ana follow watu 44 dunia nzima, tajiri namba 13. Anamfollow Laxy. Ambaye nani?
Ilikuwa kwaje Laxy? Watu wa IT nini?
Kama unaona nimeloga kaloge.
Watu wa IT hao.
IT watoke wapi?
Ha?
Ni tajiri yule, tajiri kaangalia akasema huyu mtoto ni hatari. Ni hatari.
Wewe Laxy.
Laxy sio bahati mbaya. Mimi kusema kweli nashukuru Mungu, mgangangu fundi bwana.
Mganga wako fundi.
Kama umeona nimeroga nawe kaloge.
Kama?
Kuwa semaji, kama unaona mimi nimeroga nawe kaloge. We kukufollow Mo sio kitu kidogo. Yaani Mo kamfollow Bill Gates, kamfollow Ibrahimovic, kamfollow sijui tajiri namba 1 yule sijui anamiliki mwenye kampuni ya iPhone sijui. Kuja kumfollow na Laxy. Kuna mtu yupo kwenye klabu yake, ni msemaji wa klabu, sio wa tawi kama mimi labda tawi la Simba Blue, ni msemaji wa klabu.
Ndiyo.
Rais wake hajamfollow. Yaani rais hajamfollow msemaji.
Nani hapo sasa hapo sasa unamsema nani sasa? Hapo sasa.
Ali Kasusu.
Ha? Nani?
Ali Kasusu.
Ali Kasusu.
Unakaa kwenye klabu ambaye rais hajakufollow. Ina maana yeye hakutaki, hakujui. Sasa na tofauti gani na mimi?
Lakini ukisema Ali Kasusu mwenyewe anajijua.
Anaelewa, ni mtu mzima yule, amekaa sana Cuba.
Ha?
Yule anaelewa. Oya, nakwambiaje? Upele sasa au gari. Nimepata dereva. Unaona kuna mtu anaona.
Sema umewaka.
Oya, hii nikikwambia hii sio sijui wanaita nini ile sijui kuna kiatu kimoja hicho kimetrendi cha 10,000 10,000. Hii ni Levi's, hii wanavaa makocha ndo wanavaa sana hii.
Makocha.
Unaona kuna dundo ili koti umeliona, ili koti sio la Karume. Koti special sana.
Bwana. Ulikuwa unazungumzia rais wao kufanyaje?
Rais hajamfollow, eti rais hajamfollow msemaji wake. Wewe ushawahi kuona kuna dunia hivi? Yaani wewe unakuwa rais wa timu, msemaji wako hajamfollow. Ina maana wewe umjui, unamuona kama Laxy. Yaani mpaka ukamsearch ndio umuone.
Sasa Laxy, kuna muda ulikuwa unasema kwamba mara sijui rais wao huko na nini na nini.
Ndio.
Kafa wakina uimba singeli.
Rais anamfollow mwimba singeli. Huyu hapa anakwenda, huyu hapa anarudi, huyu hapa anakwenda, huyu hapa anarudi.
Unasema sijakuelewa.
Eti kamfollow mwimba singeli.
Unasema rais?
Yaani rais eti anamfollow mwimba singeli.
Anaimbaje?
Rais.
Yaani huyu hapa anakwenda, huyu hapa, huyu achia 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 achia. Isa. Wewe rais. Unajua mimi nikwambia hivi vyeo wanakosea. Mgawanyo wa madaraka unatakiwa uzingatie itifaki. Kuna kitu kinaitwa itifaki. Lazima mkizingatie. Sio kila mtu ambaye anaweza kuwa rais, sio kila mtu ambaye anaweza kuwa msemaji. Kuna watu naona Mo ananipigia. Kuna watu wanafanya zao.
Anapiga. Au mbona kama ungepokea haraka sasa.
Nimemwambia Mo hawezi kunibipu.
Hao wamebipu.
Mo tajiri hawezi kunibipu.
Hujapokea haraka ndo umechanganya.
Sasa kuna watu wanagawa madaraka vibaya. Yule uwezo wa kuwa rais hana. Yaani wangeniweka hata mimi kama waliishiwa, wangeongea hata na mimi.
Wewe una vigezo gani Laxy mpaka wewe unasema wewe kwamba pale unaona kuna namba yako pale?
Lakini shule ninayo. Yule niweke mimi namkalisha. Ujue kuongea na watu mzee, we mimi nina followers size 500,000.
Ha?
Hivi unafikiri wale wamekuja bahati mbaya? Rais, yani nikisemea mimi nimemvuka followers rais wao. Sio unanielewa?
Majirani!